Hii leo. Lakini katika taarifa nyingine ambayo ni kuu hii leo ni kwamba chuo kikuu cha Kenyatta kimefungwa hii leo kwa muda usiojulikana. Kulingana na memo iliyoandikwa wanafunzi hapo jana na seneti wa chuo hicho, uamuzi huo uliafikiwa kufuatia mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu. Kaimu makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Paul Wainaina amelaumu mgomo wa wahadhiri kwa kuongeza na kutatiza shughuli za masomo nchini.
So the comrades, I think they were frustrated because there's no way you can do an exam that you have not been taught. So this frustration is very clear. You can see the students are frustrated and they are going back home.
We don't have our luggages right now. The school has been closed. We've been told we can't go anywhere. So it's not even fair for us.
The government should be, and the government and those people from KM should tell us what happened.